Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ushare na sisi mawili matatu kuhusiana na maisha yako kabla ya mziki. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wanakusikiliza wanamjua tu Snura ni anafanya mziki, lakini hawajui historia yako. Hebu share na sisi kuhusiana na historia yako ya maisha yako.
Kabla sijaingia katika kazi za sanaa kiujumla, nilijaribu kufanya tu vibiashara vya kawaida, vibiashara vidogo vidogo, kwa sababu nilikuwa niko katika maisha fulani ambayo mimi naweza nikasema ni mtu ambaye nimetoka katika familia za hali ya chini kiukweli. Kwa hiyo nilikuwa nipo tu nyumbani, kwa hiyo nikiwa kama msichana nikaa najaribu kuangalia naweza nikajikwamua vipi. Kwa hiyo nikajaribu kufanya biashara vidogo vidogo vya kawaida tu. Baadaye nikajaribu kufanya kazi saluni, nimeshawahi kufanya kazi saluni.
Kwa muda wa miaka mingapi au kwa muda wa miezi mingapi?
Nifanya kazi saluni kama muda wa mwaka mmoja, nikaja nikaacha. Nilikuwa niko katika kuhangaika, yani wapi ambapo naweza nikashika nikapata kushikilia vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona niache, nikaanza kujiingiza katika mambo ya sanaa, na nilijiunga na kundi moja la taarabu. Kipindi hicho zamani ilikuwa Segere, waligawanyika, kukawa na bendi inaitwa New Best Star. Nikaingia huko nikajaribu kuimba imba taarabu, bendi yenyewe naye haikuendelea, ikafa. Ikabidi sasa nikaingia, wakati huo nishacheza na ngoma za asili pia, maana nilijaribu sanaa yangu ya kwanza ambayo nilianzaga nayo ilikuwa ni kucheza ngoma za asili.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000. 2000. Nilikuwa mdogo, kabinti tu kadogo, sema unajua mimi tangia niko mdogo, yani ni mtu ambaye napenda sana kuwa na kitu changu. Nilikuwa sina yale maisha sana ya kutegemea wazazi. Kwa hiyo nimeanza kutafuta maisha yangu nikiwa kama na miaka 16 kitu kama hicho. Nimeanza kuingia katika maisha yangu mwenyewe ya kujihangaikia. Kwa hiyo nikaingia kwenye ngoma za asili, nikafanya ngoma za asili, ilikuwa mwaka 2000. Nikafanya ngoma za asili, nikacheza, nimecheza mpaka na nyoka nacheza. Lakini pia ikawa bado sijafikia malengo. Ndo nikaingia kwa sasa kwenye taarabu. Na kwenye nikafanya fanya, nikaona bado pia sijafikia malengo. Nikajikita kwenye Bongo Flava. Kipindi hicho Malem Sharo na kaka mwingine anaitwa Nasi, tukatengeneza kama kundi tukaliita Chanya na Hasi. Wao wana rap, yule Nasi anaimba, mimi naimba, Sharo ana rap. Tukafanya ngoma, tukarekodi pale kwa Boni. Tumepata ngoma yetu, haikuweza kupata nafasi ya kuchezwa redioni hata mara moja. Kipindi hicho hakuna anayetufahamu, hatujui hata tunaingilia wapi, tunatokea wapi. Kwa hiyo tunajaribu jaribu tu. Matokeo yake nyimbo yetu tukawa tunaishia kuimba kwenye makempu. Tukipanda kwenye makempu ndo tunaona tushakuwa mastaa, tunajiona kama vile sisi ndo tumefanya sijui kwenye show ya design gani, yani kama ndo show kubwa na sisi ndo tumefanya. Mwisho wa siku nikaona hapana, ngoja tu nifanyaje? Nijaribu katika sanaa ya uigizaji. Yote ilikuwa katika kuhangaika tu. Nikajaribu sanaa ya uigizaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu ndio sanaa ambayo ilinitoa. Nikajulikana kama Snura. Nikafanya kwa muda, baadaye sasa ndo nikarudisha tena kipaji changu cha muziki mpaka hivi leo.
Umeishia katika level gani ya elimu?
Kiukweli mimi nilisoma mpaka darasa la 7 na wazazi wangu hawakuwa tena na uwezo wa kuniendeleza kimasomo. Kwa hiyo ndo nikajikuta mimi mwenyewe sasa natafuta maisha yangu kutoka hapo. Najaribu kufanya hiki, najaribu kufanya hiki. Kiukweli nimefanya vitu vingi sana. Nimefanya vitu vingi, nimejaribu vitu vingi. Yaani vitu ndio maana sometimes ukisikiliza hata nyimbo zangu nazama sana kwa wale watu ambapo maisha ambayo mimi nimeishi, sababu nawajua vizuri. Mimi mwenyewe nimeishi katika maisha hayo, najua ugumu uko wapi, najua vijana ambao tumezaliwa katika familia duni tunapata tabu gani, tunahangaika vipi, tunajaribu kushika huku na huku tuweze kujikwamua. Najua vikwazo vingi kwa sababu mimi pia nimepitia.
Mimi nimepitia vikwazo vingi sana, yani nikisema nianze kuelezea nitakimaliza hata kipindi. Lakini nimepitia vikwazo vingi, nishatembea mwendo mrefu kwa kukosa nauli tu. Nishatembea sana. Kipindi hicho tuko na Sharo, tunatoka Kiwalani tunaenda Tabata, muda mwingine tunatembea na mguu. Bonde la Msimbazi linakuta lina maji, mnavuka, yani mnahangaika tu. Nishatembea mimi masaa 6 kwa mguu. Mvua inanyesha, jua linawaka na kauka. Natembea. Na najaribu tu kutafuta yani wapi, yani nitatokaje. Na asilimia kubwa nilikuwa marafiki zangu sana wanaume. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikawa najikuta najituma sana sana. Yani nilikuwaga sinaga marafiki wa kike kwa kweli. Hadi nyumbani kwetu wananitambua. Marafiki zangu ni wanaume watupu. Kwa hiyo nikawa najikuta muda mwingine wanaume wana madili, bwana sehemu fulani hivi tukienda, basi na mimi najiingiza, oh, naenda. Yani mpaka na wenyewe wakawa wananichukulia niko kama wao. Kwa hiyo nazunguka nao, natembea. Nishawahi kusafiri na washikaji zangu kama wawili hivi. Mimi nakaa Kiwalani, wenyewe walikuwa wanaishi Kinondoni. Lakini katika kupita pita kwangu nikapata marafiki huku Kinondoni pia, wakawa washikaji zangu. Kukiwa na dili wananiita, natoka zetu kwetu Kiwalani huko Kijiwesamni nakuja, napiga nao mishe nini. Tulipataga issue fulani hivi, tukaenda, kuna sehemu tulienda Tanga, tulielekezwa huko kuna mbao zinapatikana bei rahisi, yani kuna vitu vingi, sijui maziwa haya, yani huko ukichukua ni bei rahisi, yani vitu ukileta huku ni unauza unapata faida. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tuliambiwa tunapata huko. Ni mbali, ni mbali sana. Kwa hiyo tulivyoongelea ile issue tukasema basi tutoke. Tuendeni kwanza kabla hatujajiingiza tukaone mazingira, tujue kweli hizo biashara huko zipo, je kweli tunaweza kufanya. Walikuwa wawili wavulana na mimi peke yangu. Hapo kumbuka tuna maisha magumu, ila tunajaribu kujiforce ili tuweze kujitutumua. Kwa hiyo tulikuwa tunasafiri, muda mwingine tumesafiri mpaka Handeni, tunafika inabidi sasa hamwezi kuendelea na safari, mlale, kesho yake ndo muendelee. Tunaingia guest, tunachukua chumba kimoja, tunalala watu watatu, mimi nalala, wavulana wawili, huku kalala, huku kalala, huku na mimi nalala. Afu fresh kabisa, yani hamna tatizo lolote, huwezi kuamini. Kwa nilikuwa naishi maisha fulani hivi ya kujitutumua. Mwisho wake nimekuja kutoka kwenye sanaa, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila vingi ambavyo nimepitia. Nadhani siku nyingine pia tukipata muda naweza nikaelezea hata vitu vingine ambavyo nimewahi kuvifanya.
Una mpango gani kati ya wewe na Shilole mpaka sasa 2015? Labda mnatarajia kufanya kitu chochote?
Mimi niliwahi kuwa na wazo la kufanya kazi na Shilole, lakini sikuelewa ugumu ulikuwa wapi mpaka sasa hivi. Lakini haikuwa ya mziki. Nilikuwa na wazo la kufanya kazi ya movie, mimi na yeye tufanye movie pamoja. Na nakumbuka nilimwambiaga Steve Nyerere, kwa sababu Steve ni mtu ambaye anaongea na Shilole vizuri na ni mtu ambaye anaongea na mimi vizuri. Kwa hiyo nikamtumia yeye aweze kututengenezea kitu fulani ambacho tunaweza tukafanya movie mimi na yeye kwa pamoja. Lakini sikuelewa ilikuwaje ikawa kama imepotea. Sasa sijui, inawezekana mwenzangu alikataa, hakutaka kufanya kazi na mimi, sijui, kwa sababu hata upande wa show kuna show nyingi sana ambazo watu walituhitaji tufanye pamoja, Snura na Shilole, lakini hazikuzaa matunda kwa sababu mwisho wa siku unakuja kuambiwa kwamba mwenzangu hayuko tayari. Ni nyingi sana, na nikizungumza hivi nadhani hata waandaaji wa hizo show wanajua, nisingependa kutaja majina kwa sababu nyingine mpaka ni kampuni pia zilituhitaji kufanya show kwa pamoja, lakini mwenzangu inakuwa ni ngumu. Sasa ni kitu ambacho siwezi kusema kwa sasa tena, bado naendelea tu kumfikiria mtu ambaye inakuwa ngumu kufanya naye kazi.
Kwani kati ya wewe na Shilole kuna kitu gani ndani yake kati yako wewe na Shilole?
Mimi ninavyoamini, mimi na yeye hakuna kitu chochote zaidi ya changamoto tu za kimziki, kwa sababu hii kuzungumza sijui labda Snura na Shilole, Snura na Shilole, mimi hii mizunguko ya maneno ya mashabiki, media zinavyoandika na nini na nini, nazichukulia ni changamoto za kimziki. Kwa hiyo siwezi kuwa na tatizo na yeye kama yeye. Kwanza mimi namfurahia yeye uwepo wake, kwa sababu ananipa changamoto za kutosha na mimi nazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo nafurahia uwepo wake, sioni kama ni tatizo na ninampenda tena sana. Umenielewa? Sasa sijui yeye mwenzangu kwa upande wake labda yeye anakuwa anaichukuliaje hii kitu. Kwa sababu mwanzoni ilianza, mi wimbo wangu wa kwanza kutoa ilikuwa ni Majanga kwenye mziki. Shilole alianza, mimi nilifuata.
Nikatoa wimbo wa Majanga. Nikizungumza Majanga nadhani mpaka vikongwe na vichanga wanaelewa Majanga ni kitu gani. Ni wimbo ambao ulivuma sana, wimbo ambao ulisambaa sana, ulipendwa sana. Kwa ile kitu ilifanya watu sasa, kwa sababu yeye alitoka kwenye movie na mimi nilitoka kwenye movie. Na watu walikuwa ile wanaongelea kwamba wanachukulia kama watu ambao wanatoka kwenye movie tukija kwenye mziki kama tunakuja kuzingua tu kwa sababu tushapata majina na nini, kama hatuko serious na mziki. Sasa nilivyotoa ile kazi yangu ya Majanga, kila mmoja aliona kwamba jinsi gani nimekuja, lakini niko serious na nimeachia kazi nzuri ambayo kila mmoja anaikubali. Kwa kukaa kuna ile kitu labda Shilole, Snura we katoa kitu kikali, we maja. Kwa hiyo vile vitu vikajikuta vinazunguka, vinatengeneza watu sasa kuanza kutuweka sisi kama tuna matatizo. Kumbe sisi hatuna matatizo. Ila sielewi mwenzangu kwenye moyo wake labda kama yeye ile kitu ilimuumiza ama alichukulia tofauti kuona kwamba Snura kaja alafu kaja moja kwa moja kafanya vizuri, labda watu wamempokea sana, nyimbo yake imepokelewa sana, labda pengine alijisikia tofauti, mimi siwezi kujua. Ila kwa upande wangu mimi siwezi kujisikia tofauti kwa sababu toka nimeachia Majanga nafanya vizuri mpaka leo nafanya vizuri, mashabiki wananipokea vizuri. Nilikuwa mapumziko, nimekaa karibu, nimebeba mimba mpaka nimezaa karibu sijui mwaka mzima. Lakini nimerudi, si watu wameona. Nimerudi tu, watu walikuwa wamenimisi, wamenihamu, wamenipokea. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kuwa na tatizo na mtu hata kidogo, kwa sababu Shilole hazuii kazi yangu yoyote mimi kuenda. Shilole hazuii kwamba mashabiki wangu mimi wasinipende. Nikienda stejini mashabiki wananipenda, wananishangilia vibaya mno, wananikubali. Nikiachia ngoma watu wanazipokea ngoma zangu. Nikiachia video, sasa hivi nimeachia video yangu yanajidabua, watu wanapokea vizuri. Kwa hiyo mimi nina furaha tu muda wote, sina tatizo na siwezi kuwa na tatizo naye kwa sababu hajanikosea chochote, bali nafurahia uwepo wake kwa sababu wananiongezea changamoto.
Kwa hiyo akitokea sasa hivi labda akitaka kufanya kazi na wewe utakubali?
Yani kwa mikono miwili, yani kwa mikono miwili. Hata nikiambiwa leo niko tayari kufanya naye, iwe kazi ya mziki, iwe kazi ya movie, mimi niko poa kabisa, niko tayari yani kupokea hilo na nalisubiria lije kama itawezekana, nalisubiria pia kama tutafanya ngoma pamoja, kama tutafanya movie pamoja, kote mimi niko poa kabisa.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.